Reverend Makofi anapokuja tuweze kumkaribisha ili aweze kutulisha neno. Haya, shangwe na vigelegele. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Shangilia tu Bwana kwa makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Watu wa Nairobi, makofi na vigelegele. Wapi makofi na vigelegele? Angusha ukuta, angusha ukuta, angusha ukuta, angusha ukuta. Angusha, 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 angusha. Angusha ukuta. Angusha ukuta. Halo. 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 Angalia hiyo ukuta. Angalia hiyo ukuta. Kule nyumbani, mahali pa kazi, angalia hiyo ukuta. Pale nyumbani, angalia hiyo ukuta. Kwa hiyo biashara, mahali pa biashara. Haleluya. Haleluya. Wachawi wamejenga ukuta pale nyumbani, pale kwenye ndoa, pale kazini, pale kwa biashara, pale kwa boma, pale kwa jamii. Na nataka uiangalie, angalia hiyo ukuta. Ingia kiroho, ingia kiroho, ingia kiroho, ingia kiroho. Anza kuchamuka, anza kuchamuka, anza kuchamuka, anza kuchamuka, anza kuchamuka. Maji yanachamuka, maji yanachamuka, maji yanatibuliwa. Mtu wa kuingia ndani wako wapi? Angusha, angusha ukuta wa madeni, angusha ukuta wa magonjwa, angusha ukuta wa kisununu, angusha ukuta wa kifua kikuu, angusha ukuta wa tumbo maumivu, angusha ukuta wa tasa, angusha wa ufukara, angusha wa umasikini, angusha wa ukosefu, angusha wa mateso, angusha, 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 angusha. Hiyo ni hatua moja. Nataka uingie kwa hatua ya pili. Kama uko mahali hapa na uko na mume wako katika kanisa hili, uko mahali hapa na uko na mume wako mahali hapa, karibia yeye, enda mahali yako. Hey, wangu akuja hapa, kwani fanya vile nasema, enda mahali yako, enda mahali yako. Halo, haya, wengine tumebaki. Look around. Mtu ambaye, na si kwa madharau, mtu ambaye anaweza akakujenga kwa imani, enda mahali yako. Lazima muwe wawili wawili. Hakikisha muko wawili, sio watatu. Usijitenge, enda mahali kuna mtu. Angalia kama hakuna mwenye unajua, weka tu imani ya kwamba yeyote yule ambaye utampata, enda karibu na yeye. Are we settled? Tuko sawa? Kuna mtu ambaye hajapata mtu hapa? Ainue mkono juu.
Najua kuna watu wanatetemeka roho saa hii. Wajui ni nini inaendelea. Mungu anataka kufanya mambo yake mahali hapa siku ya leo. Umefikia mtu? Umemfikia mtu? Sitaki nifanye kile nataka kusema ama kufanya ndio unaanza ati kutembea. Are you ready? Hebu muangalie. Angalia huku mbele. Umeona hiyo mkono? Umefanya hiyo hatua? Muangalie kwa uso. Mwambie hivi, uko tayari? Naomba katika ibada ya leo, mwambie hivyo, tubarikiwe pamoja. Hizi baraka zitatuandama mjini, mashambani, mahali popote pale Mungu ametuweka. Asante kwa kukubali na kuruhusu mambo ya Mungu na mapenzi yake yatendeke sasa. Tubarikiwe pamoja kwa yale yote Mungu atatenda leo. Tubarikiwe pamoja. Vitu vitakavyoachiliwa tuchukue pamoja. Tulete utajiri, tulete dhahabu, vitu vya shaba nyumbani, kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Mahali nitakuwa, mahali utakuwa, itakuwa ni baraka. Mimi navichukua, chukua vyako, tunabarikiwa, nabarikiwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tosha. As simple as that. Bishop, wiki ijayo najua utanipigia simu katikati ya hii wiki. Katikati ya hii wiki kuna watu ambao walikuwa wameomba sana, ambao walikuwa wametafuta sana ploti, shamba, kujenga na maendeleo mengine yote, watoto shule, mambo haya yote Mungu anayeshughulikia. Anaponibariki mimi, amekubariki na wewe. Anapokubariki wewe, amenibariki na mimi. Be seated. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa naomba mtu mmoja ambaye anaweza kuwa na microphone na Biblia kwenye Biblia ya lugha ya Kiswahili atanisaidia kusoma mistari ambayo inafuata tunapoingia katika sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu siku ya leo, ujumbe wangu siku ya leo ambao nataka uweze kukufikia, nimetoka mbali. Ujumbe wangu siku ya leo kichwa chake nimetoka mbali. Sema hivyo. Sema nimetoka mbali. Bwana asifiwe. Na kwa ujumla tunaweza kusema tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakaa chini na kutafakari, unaangalia mambo katika maisha yako. Unaweza ukajiangalia. You can walk around your house, you can walk around your farm, you can walk around your home. You can see at your children. You can see your husband, you can look at your husband or your wife.
and say, surely, surely, we have come far. And this far, it is Ebenezer. Sababu kuna mambo mengi unaweza angalia, unasema zamani sikuwa na hii tumbo. Nilikuwa nikivaa longi watu wanafikiria imevalishwa juu ya mti. Hungejua mbele, hungejua nyuma. Lakini this far it is Ebenezer. Kuna watu ambao walikuwa wanapika mahindi bila maharagwe kwa sababu maharagwe hakuna. The only food in the house, mahindi ambayo haingetosha hata uweze kushaga. Maana unga ungeenda kushaga, unga ingepotelea kwa kishaki, kwa sababu washagaji wa unga wale ambao ni wajanja na hawajaokoka huwa wanawacha unga pale kwenye kishaki. Baada ya watu kuondoka na kufunga kazi, wanaanza kufakia unga ambaye imebaki ndani ya ile kishaki, aidha wauze ama waende naye nyumbani, na ni unga yako. So ulikuwa unaona tukipika, tukichemsha haya mahindi, kila mtoto apate kijiko tatu tatu, inakuwa afadhali. Ungejiangalia ama ungesema tutengeneze uji kwa sababu unga ambayo iko haiwezi ikatosha sisi ama haiwezi ikatosha ugali. Tukipiga ugali na hii itatosha nani? Wacha tupige uji tukunywe, kila mtu, kila mtoto kikombe moja moja, angalau tuone siku ya kesho. Kuna watu wa aina hiyo hapa? Hebu nione kwa mikono yao juu. Hebu nione ulikuwa hapo, na hii safari ungali uko na Yesu. Asante kwa wale wameshikilia Yesu mpaka siku ya leo. Ambia jirani yako, mimi ni mbarikiwa. Ambia nilitoka kwa laana za ukoo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wangu siku ya leo, nimetoka mbali. Na kwa kujumulisha unaweza ukasema tumetoka mbali, na umbali huo ambao tumetoka kwa hakika ni Ebenezer. Tumeona Mungu. Main points zangu ni kama ifuatavyo katika yale mafundisho na mahubiri nitakayokuwa ninayowaletea siku ya leo. Na ninaposema hivyo, nashukuru Mungu kwa kupewa hii nafasi kusimama kwenye madhabahu haya chini ya Bishop Soita. Naheshimu upako ambao uko mahali hapa na mafuta ambayo yako mahali hapa. Wengi wamemwagiwa mafuta hayo na wakapona. Kwa hivyo nashukuru sana, asante Bishop kwa kutupa nafasi, kutukaribisha katika kanisa hili. Tunashukuru sana. Sio mara moja, ni mara nyingi sana sisi tukija hapa. My main points tunapoendelea, Kuna watu ambao hawapendi gharama. There are types of people in this world. Kuna aina ya watu, kuna aina ya wamama, kuna aina ya wazee, kuna aina ya vijana, kuna aina ya watu ambao wanapenda vitu ambavyo hawajagharamia. Kwa njia nyingine hawarudishangi mkono. Nafikiri kwa hiyo lugha ndio utaelewa. Unaweza ukasimama na mtu akiwa katika hali fulani, na siku moja, si eti ya kwamba umelemewa hauna, lakini yeye amepiga hatua, amesonga, lakini harudishi mkono. Na Mungu hufurahia watu ambao wanarudisha mkono. Ambia jirani yako, Mungu hufurahia watu ambao hurudisha mkono. Kuna watu wenye ukoma 10 kwenye Biblia na wakapona wote na wakaenda nyumbani. Mmoja akasema lazima nirudi. Najua tangu hii kanisa ianze na watu wengi wamebarikiwa, wako na majob jobs, kazi, businessman, business lady. Kuna wale walienda one way, they have never come back, just to say thank you bishop. Wale 10 walipona, mmoja akarudi. Na aliporudi Yesu akamwambia, wapi wale wengine 9? Maana you were 10. Ambia jirani yako, Mungu hasahau mambo. Akamwambia, wapi wale 9? Maana mlikuwa 10. Yeye alirudisha shukrani. Na ukiendelea kuchambua pale, wale ambao hawakurudisha shukurani, hawakurudi kusema asante, ukoma uliwarudia. Am I talking to somebody in this place? Na ndio maana unakuta kuna watu aina hiyo wanaenda wamepona, shida zimeisha, matatizo yameisha, siku ile inaanza ukoma ikianza kurudi, wanakujanga wanakaa nyuma huko namna hii, hawataki waonekane. Ili ibada ishe, anyenyekee polepole, aende aongee na mchungaji, amwambie mchungaji. Saa hizo sasa hata anajaribu vile anaweza badilisha majina kwa sababu ni kitambo, lakini mchungaji akiangalia anasema, na huyu ni kama amewahi kuja hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kuna siku nilikuwa na shida, nikakuwa pastor akaniombea, ikaisha. Haleluya. Piga makofi. Niliendelea vizuri, lakini sasa shetani kalinikamata. Kameniandama sana. Lakini niliambia shetani, huna mamlaka, waachilia mimi.
Na mbona sasa anawaachia hapo, lakini baada ya kisha ataenda mpate, sababu hakurudisha mkono. Chambueni Biblia vizuri. Kurudisha mkono si maneno ya mwanadamu. Kurudisha mkono ni maneno ya Mungu alisema. Kurudisha mkono. Hata kama ni rafiki tu. Si mna marafiki? Kuna rafiki siku ile ulipata kazi, hukuwa na sufuria, hukuwa na hii, lakini akakupatia Kwa hiyo kanyumba ulikuwa unalala kwa floor, pengine alichukua kama mattress hivi, ama hata kama ni gunia, pengine blanketi moja akakupea, akakwambia sasa anza na hii, ukawa kwa hiyo nyumba, hiyo kanyumba hiyo ulikuwa unalala chini. Ungependa hata ukitoka nje mlango ifunguke sana, wangeona ya kwamba haina kitanda. So ulikuwa unafungulia, unafanya hivi wewe mwenyewe ndio uingie ama ndio utoke. Sasa ukasahau. Bwana asifiwe. Ukifuata sana mahali mtu alisaidiwa akienda kwa njia ambayo sio ya baraka, mambo yakimlemea anasema acha nirudi mahali. Pigia Bwana makofi mazuri. Nasonga hatua ya pili, na tunaangalia watu ambao, kuna watu ambao wanapenda vitu vilivyo tayari ama ambavyo vimeiva. Kuna aina ya watu ambao wanapenda vitu ambavyo iko ready made. Kuna watu ambao wanapenda mahali vitu vimekuwa tayari, ready made. Hawataki kuhusika. Hello. Ambia jirani yako si mimi. Ambia jirani yako si mimi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanapenda vitu ambavyo vimeiva, viko tayari. Hawapendi kwenda kusaidia hiyo kazi. Halo. Ingine ya tatu, kama una haja ya kuendelea. Halo. Mtu ambaye ana haja ya kuendelea, utafanya nini? Utatoa kwa ajili ya hiyo kazi. Halo. Mtu ambaye ako na haja, this person has a need or is very concerned about prosperity or success, lazima ahusike katika hiyo kazi. Kuna wangapi ambao wamekuja hapa kutoa sadaka? Hakuna mkono hapa. Wapi wenye wamekuja kutoa sadaka hapa? Oh. Kama ungekuwa umekuja kutoa sadaka ningekwambia kwa sababu tayari ushatoa hela.
Aha.
Halo.
Halo.
Hey! Piga Bwana makofi mazuri, shangilia. Jambo lingine la ngapi sasa? La tano ni hili. Watu wengi hawatambui kuwa watoto wasichana ni wa maana. Halo. Watu wengi hawatambui. Kwa hiyo na support Bishop aliposema hapo kuhusu mambo na wasichana, na si ya kwamba nimeandika hiyo hapa baada ya kusikia kwako. Already nilikuwa na hiyo hapa. One of my points. Hello. Unatarajia mali kuja nyumbani, lakini haukumbuki huyu msichana wako ama wasichana wako na wao. Wewe unasema vile walienda hawatawahi rudi hapa tena. Na ni vizuri vile walienda mambo iende mzuri maisha yao yote, vile Biblia inasema watawaacha wazazi wao, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, hata kama hawatarudi, wawe na sehemu ambayo wanaweza kusema nilipata urithi kutoka kwa wazazi wangu.
Kwa sababu Mungu hana upendeleo, hana ukabila, hana uchochezi. Mungu hutuchukua sisi zote, wake kwa waume, anatuchukua wote kuwa sawa mbele zake. In the eyes of the Lord, Biblia inasema wote katika Yohana 1, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Si eti ya kwamba aliwapa uwezo wa kufanyika wavulana. Sisi ni wana. Halo? Wana. Sisi ni wana. Sisi ni warithi. Mungu ana mali nyingi sana. Tumeahidiwa ya kwamba tukiokoka, tumeambiwa na maandiko, tukiokoka tumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutarithi ufalme. Alipo Yesu tutakuwa pale. Yakasema naenda kuandalia makao nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na ninaenda kuandaa. Nikisha andaa nitarudi tena kuwachukueni, ili mahali nilipo na nyinyi muwepo, ili usipigwe baridi, ili usichomwe na moto. Alipo Baba, alipo, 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 kuna nini? Si kuna wimbo mwimbaji aliimba namna gani? Yote alipo Baba, alipo Baba, alipo Bwana, yote yawezekana. Haleluya! Piga Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Ya mwisho tunapofungua Samueli wa kwanza, lakini ya mwisho, one of my main point ambaye itakuwa katika ujumbe wangu ni hii: mtu hujiharibu kwa maneno ya kinywa chake, ama mtu hujijenga kwa maneno ya kinywa chake. It is either ujijenge kwa maneno ya kinywa chako, ama ujibomoe, ama ujiharibu kwa maneno ya kinywa chako. Maana ulimi una nguvu na ulimi una uwezo. Ulimi unaweza ukasababisha madhara makubwa. Hakuna mtu ambaye hana adui, maana Mungu ako na adui. Adui wake ni shetani. Na sisi tunaambiwa tukiwa wana wa Mungu, adui wetu ni adui wa Mungu. Abrahamu aliambiwa hivyo, wale watakulaani nitawalaani. Lakini nataka kusema hakuna mtu ambaye atalaani wewe laana ikushike. In short, jifiche ndani ya Yesu. Walaanaji, wale wanalaani, wanapolaani, wanapoharibu, hawataharibu vitu vyako kwa sababu umelindwa na Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tuombe ili tuweze kupata neno la Mungu kutoka katika Samueli wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakutukuza. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Tusaidie Bwana kuelewa neno lako kwa kututumia Roho wako Mtakatifu ndani yetu, maneno yote ambayo unayanena juu yetu yaweze kutimia, baraka ulizonena ziweze kutimia katika jina la Yesu. Tunakataa kazi zote za ibilisi, shetani mahali hapa, na tunatangaza Mungu, wewe umetubariki na umetuongoza. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu siku zote na umetenda. In Jesus name we pray and believe. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
7. Samueli wa kwanza 7 kuanzia mstari wa pili. Soma mstari wa kwanza kuanzia mstari wa pili, yani verse after verse. Yule ambaye ako tayari, una kipaza sauti? Tusome Samueli wa kwanza 7
Samueli wa kwanza 7:2. Ikawa tangu siku hiyo ambao sanduku lilikaa Kiriath-yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea BWANA.
wa pili. Yani endelea hiyo ingine next.
Ya tatu. Basi Samweli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia BWANA kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu mingine, miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee BWANA mioyo yenu, mkamtumikie yeye pekee yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Haleluya!
Amen.
Wafilisti wako hata mpaka wa leo, sio kwa majina Wafilisti, lakini kwa matendo Wafilisti wangali wako hadi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa na sanduku la agano. Maandiko inasema for 20 years, mahali ambapo sanduku lilikuwa limewekwa, Biblia inasema kwamba Wafilisti walikuwa wamewasumbua sana wana wa Israeli. Walikuwa kizungumkuti, walikuwa watu ambao walikuwa na majivuno. Wafilisti walikuwa watu wa kiburi, walikuwa watu wa roho chafu kama tunavyowaona siku ya leo. Watu wengi, marafiki, mandugu, ndugu na ndugu, ndugu na dada, jirani. Kuna watu wa aina hiyo ambao hutafuta visababu na maneno ya kuharibu wengine, ya kuchafua wengine. Lakini siku ya leo neno la Mungu linatuambia wana wa Israeli, inasema namna hii: basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia BWANA kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni. Haleluya! Ikiwa mnataka Mungu awasaidie, ondoeni miungu ya kigeni. Kama wewe unataka ubarikiwe na mipango yako na njia zako ziwe sawa na maisha yako yawe ya maendeleo, vile umeanza kipindi cha maombi, maana umeonyeshwa njia ni maombi, umeonyeshwa njia ni Mungu, ni kumkimbilia Mungu, ni kutafuta maombi na watumishi wa Mungu waweze kukuombea. Haleluya! Wacha kuenda kwa waganga, usichanganye maombi, usichanganye maombi na kuenda kwa waganga. Kuna watu siku ya leo unawaombea leo, kesho matatizo anaona ni kama hayaishi, anaona ni kama shida haziondoki, anaamua sasa kwenda polepole, kwenda kwa njia nyingine ambayo ni njia ya waganga. Leo ninakukomesha hiyo miguu, usiipeleke kwa waganga, hiyo miguu usipeleke kwa wachawi. Hata kama kuna adui ambaye amekulemea, oh, amekukalia, oh, amelemea nyumba yako, amelemea watoto wako, amelemea mke wako, amelemea jamii yako, ninataka nikuambie hiyo macho yake mbaya na mipango yake hiyo miovu, usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi na waganga, usiwatafute. Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Nani alikuambia Mungu hapatikani? Maandiko inasema tafuteni Mungu maana anapatikana. Tafuta, tafuta, tafuta Mungu. Hey, mama, tafuta Mungu. Wacha kwenda kwa waganga. Hata kama umekaa muda mrefu bila kupata mtoto kwenye hiyo ndoa, nataka nikuambie double double wanakuja. Yay! Yay!
Ufanye jambo ni kwenda kwa maombi, jambo ni kumtafuta Mungu katika njia ya maombi. Enda maombi, enda maombi usubuhi, enda maombi mchana, enda maombi jioni, enda maombi usiku. Tafuta Mungu usiku, tafuta Mungu mchana, maadamu anapatikana. Njia ya kufaulu ni hiyo. Njia ya kufaulu ni hiyo. Njia ya kufaulu hata kwa biashara ni hiyo. Hakuna njia ingine, ni maombi tu. Ni maombi. Haleluya. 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 Enda kwa dosi ya kwanza, enda kwa dosi ya pili, enda kwa dosi ya tatu. Kama itafika ni saba, pengine ya saba ndio utapona. Hey, wacha kukata tamaa. Kuna watu wanakata tamaa mapema. Na hali huku Naamani aliambiwa aende aoge. Bwana asifiwe. Ajichovye ndani ya maji, aingie ndani deep deep. Haleluya. Yule mtu wa mkono alimsaidia. Aliambiwa hii jambo ambalo umeambiwa sio jambo ngumu, hii ni jambo rahisi. Umezoea kuoga maji moto, leo wanakuambia oga maji moto, wanakuambia oga maji baridi. Kubali hiyo maji baridi mradi upone. Hey, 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 hey. Nyinyi bandu munyi pamuli hanu mumbuliranga bandu munyi, bandu munyi. Kwani wale watu ambao wanafaulu biashara wanakaa walizaliwa namna gani? Walizaliwa na baba na mama tu, wako na masikio kama yako, wana miguu. Hey, haleluya! Nani amekukalia? Nani amekukalia? Nani anakukalia usiku? Nani anakukalia mchana? Hey! Lazima mapepo yang'olewe, lazima mapepo yafukuzwe, lazima mapepo yafukuzwe. Wale watu ambao wamekuwa wakikukalia usiku, wakati unapolala unasikia watu wamekukalia. Ninatangaza siku ya leo, lazima wahame, lazima wahame, lazima wahame. Hey, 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 hey. Wa haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nakuja Nairobi, na matatu. Sasa saa hii siwezi kukuja na matatu. Mimi nataka nikae vizuri. Na nikikuja na mke wangu, wakati nakuja na yeye ama napoenda mahali, nataka akae kiketi ya mbele. Akae asikie starehe. Namwambia lalisha hiyo kitu ukae vizuri. Na msikuwe na wasiwasi kwa sababu mzee anaendesha gari.
Aweke mkono kwa kichwa.
Hey! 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 Sitaki afinywe kwa matatu.
Aha.
Inua mkono wako juu kwa kuume. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kufinywa finywa ndani ya matatu,
Bwana Yesu, Finywa ndani ya matatu,
kwa kufinywa finywa ndani ya matatu, kwa kukanyagwa ndani ya matatu. Inaenda kufika mwisho, inaenda kufika mwisho, inaenda kufika mwisho.
Inaenda kufika mwisho, inaenda kufika mwisho, inaenda kufika mwisho.
Madharau ya manamba, madharau ya madereva wa matatu, madharau ya watu ya boda kunirusharusha, inafika mwisho, inafika mwisho.
Madharau ya manamba, matatu,
Baba, naomba gari langu, nakubali kulipa gharama nipate gari langu. In Jesus name.
In Jesus.
Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Piga Bwana makofi mazuri. Hey! Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona Mungu akitenda kazi. Waliambiwa ya kwamba ondoeni miungu. Ondoeni hiyo miungu. Halo. Unajua ukitaka kubarikiwa inabidi saa zingine usikie tu sauti ya Mungu. Upeane hiyo viketi iko kwa nyumba hiyo ingine, bakisha tu kidogo, ingine patia mtu, peana, give out, give out. Sasa umeweka Umefunika mahali mpaka kwa store, panya ndio zinafurahia, zinalalianga ndani, zimetengeneza manyumba ndani, zinaendelea kuzalia ndani. Wewe unafikiri utabarikiwa? Si upatie Mungu.
Tawe.
Amen.
Hata si lazima upatie mwenye unajua. Maana ukipatia mwenye utajua utaanza kumfuata fuata, unajua ni mimi.
Utangaza.
Unajua kama sio mimi. Unajua kama sio mimi. Sio mimi, kama sio mimi. Siko watu aina hii.
Yes.
Kama sio mimi kukulipia fare. Kama sio mimi kuleta wewe hapa Nairobi.
Aha.
Kama sio mimi kuombea wewe hiyo kazi.
Kukuleta kwa kanisa.
Kama sio mimi kuleta kupeleka wewe. Sasa na demand kila mwisho wa mwezi lazima mkawane pesa. Hiyo hapana. Sawa, sawa. Halo.
Halo.
Na ama ni aje? Yaani kila mwisho wa mwezi kwa sababu atatafutiwa kazi sasa, si urudishe tu mkono basi. Siku ile unaguswa usangine unamwambia nakuletea kasukari. Si ndio namna hiyo? Si ati kila mwisho wa mwezi anakuwekea mkono namna hii. Bwana sawa, kena hapa damba. Bwana asifiwe. Halo!
Halo.
Halo! Halo! Ondoa hiyo miungu hiyo. Imezuilia baraka. Kuna washirika wangu wengine ambao, kuna mwingine alikuwa atukaribishi kwake. Siku moja tukagundua ni kwa nini.
Ana viti.
Kumbe hakuna viketi. Anasema sasa pastor akikuja atakalia wapi? Mama akasababisha, mke wangu akasababisha tuende huko kwa lazima, tuende tuombe kwa hiyo nyumba. Tukakuta kweli hakuna viketi. Akahangaika sana. Akaleta gunia akawekea mama, akasema mimi nitakaa hapa chini. Wacha mzee akalie hii kibuyu ya 20 liters.
Aha.
Lakini leo tunapoongea, tuliponena baraka kwa hiyo nyumba, baraka ziliingia.
Amen.
Baraka ziliingia. Ukikaribisha nabii, una kitu unapata kutoka kwa nabii.
Amen.
Halo. Ukikaribisha nabii, hivyo ndio maandiko yanasema, utapata thawabu, malipo ya nabii. Hiyo ndio utapata. Halo. Piga Bwana makofi mazuri. Haleluya. Piga Bwana makofi mazuri. Mstari wa 4 inasema namna gani? Tulimalizia hiyo tatu kweli bado? Hebu tuangalie. Tuangalie hiyo tatu. Kwa nilikuwa nimesema inasema kwamba ondoeni hiyo miungu. If you do return, ama kwa Kiswahili, iondoeni mbali miungu migeni nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Yeye peke yake.
Aha.
Yeye usiwe na miungu mingine.
Peke yake. Mingine.
Usiwe na miungu mingine.
Aha.
Sasa unakuja leo maombi, kesho unaenda tena kwa mganga, unasema nililemewa, sioni hata maombi ikifanya kazi.
Aha.
Unaanza kujificha ficha, na nabii mahali hapo anaona tu, sababu saa hizi anaingia kwa magoti na kuanza kulilia Mungu kwa ajili yako. Anapolilia Mungu akitaja majina yale anakumbuka ya watoto wake, ya wale ambao wametuma hoja za maombi, ya wale ambao anawaombea, hata amekuona.
Aha.
Sasa hiyo ni usaidizi gani wewe unataka? Kuna huyu dada huyu msichana wangu ambaye nilimlea akiwa mdogo, nikimchapa kiambia haiendangi vizuri, ni mtoto ya wenyewe, si biological mtoto yangu, lakini nilikuwa na mdiscipline, naambia hapa fuata njia ya Mungu, acha hii mchezo hii, soma huyu.
Aha.
Si ati namwaibisha juu anashuhudianga hiyo ushuhuda mara mingi.
Ni ukweli na ni ukweli.
Nilikuwa namchapa akutoroka. Kiboko rile. Halo.
Halo.
Kiboko rile, usinyime mtoto
Mapigo.
Halo, usinyime mtoto nini?
Mapigo.
Nilimchapa. Siku moja nikihubiri mkutano wa deliverance, Sasa wakati amegrow, amekuwa sasa akaoleka. Yeye pia hata bwana yake ni wale nililea pia pale kanisani wakiwa vijana. Huyo alimpata bwana yake alimpata huyu. Alikuja as a youth na nikamlea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwisho wakaoana. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati tu mwingine nilikuwa nafanya deliverance na bwana yake aliguswa akatoa hiyo kamti alikuwa anatembeanga na kitu namna hivi kwa kibeti. Alipewa mahali ndio atimpatie baraka. Alisurrender. Ndio tunaimbanga I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all, all to Jesus, blessed Savior, I surrender all. As you surrender, your miracle comes right now in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. Surrender, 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 surrender. Surrender, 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 surrender. Surrender, surrender, surrender. Hallelujah. Usisikie uchungu kutoa 100. Usisikie uchungu kutoa 200. Usisikie uchungu kutoa 1000. Usisikie uchungu kutoa 500. Usisikie uchungu kutoa 10,000. Hallelujah. Just surrender. Surrender unto Jesus. Surrender it all. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you Jesus, we bless your name. Biblia inasema ya kwamba ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu, basi iondoeni miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Amen.
Narudi nyuma kidogo hapa. Inasema hivi, mkamtumikie yeye peke yake. Kuna watu labda siwezi jua hapa ama mahali pengi kuna kuwa hivi, mtu anangoja atawazwe alafu aende one way. Halo,
Halo.
bila baraka za bishop unaweza enda uhangaike. Walio wanasema ngula chenda kunjira uliyeka uliyeka utatembea kwa barabara utajikuna. Umesemaje pale? Halo, mnanipata?
Halo.
Ondoka na nini? Mungu amekunenea. Yes. Uondoke na nini?
Baraka.
Halo.
Halo.
Pigia Bwana makofi mazuri. Na ndio maana unaona Biblia hapa vile inavyotuambia. Inasema namna gani? Inasema mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa. Atawaokoa. Wokovu si ati wokovu ya kiroho, ya roho peke yake. Wokovu, kuna mtu ambaye unaweza muokoa na so na alikuwa amelemewa, masaa imeenda, hana matatu, vile atapanda matatu, ukamuokoa na so. Halo? Halo? Unaweza muokoa na so moja. Unaweza muokoa hata na mbao ama halo? Haleluya. Naye atakuokoa. Umekuwa stranded. Penye umesimama kwa stage hapo, majambazi wangekuvamia wakubebe juu juu, wakuharibu sura.
Ah.
Lakini kuna mtu hapo Mungu anatuma akupee so ufike kwa nyumba, akupatie mbao ufike kwa nyumba,
Mm. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus. Verse 5. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Jisanyeni muombewe, kuja uombewe. Halo. Bwana akupende. Halo. Kuja uombewe. Kuja kwa maombi. Kuja kwa ibada. Come for prayers. Kama unataka kubarikiwa, mahali unaanza kubarikiwa ni nyumbani. Sema ni nyumbani. Ni nyumbani. Unajua mchungaji, ukitaka kujua kuna baadhi ya washirika ama kuna pengine kwa wale washirika kuna yule anakudharau. Yaani hataki maombi yako. Ni yule ambaye unaona ukimwambia kuja nikuombee ama kuja ni tuombe hapa, kuja nikuombee dada ama ndugu, yeye hakuji, anasimama tu huko. Mwezi inaisha hata hakujangi hapo mbele aombewe. Lakini ni kama kuna mahali anaenda. Bwana asifiwe. Ni kama kuna mahali anaenda kutafuta kwa waganga badala ya kukimbilia kwa maombi. Ambia jirani yako aenda kwa maombi. Ambia jirani yako aenda kwa dosi. Haleluya! Haya. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa, wakatubu. Mahali gani nimekosea? Mbona mimi sibarikiwi? Tubu. Pengine uko na kidomodomo sana. Tubu. Unajua hii kimbelembele ya kidomo kidomo haiwezi kasaidia wewe. Kuwa na maneno machache tu. Endelea tu kujikasa kwa maombi, utapata Bwana. Utapata. Mungu atakubariki na Bwana mzuri. Sio? Bwana asifiwe. Utapata mke. Utapata mke mzuri kwa Facebook. Hiyo nataka kukuhakikishia zaidi.
Rudi hapo kwa Facebook.
Utapata mke mzuri au bwana mzuri kwa Facebook.
Yes.
Hao ni matapeli. Nionekanie. Nionekanie matatizo haya, shida hizi, nionekanie, niondolee mateso, maumivu, uchungu, hasira, majivuno, niondolee kiburi, niondolee umasikini, ufukara, ukosefu, niondolee. Hey, piga Bwana makofi mazuri. Somebody in the house of God. In the house of God, somebody in the house of God. Can you shout hallelujah? Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna.
Oh, ni wewe Baba yangu, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna.
Oh, hakuna kama wewe, ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, hakuna mwingine.
Piga Bwana makofi mazuri. Tunamalizia, tunaelekea kumalizia. Biblia inasema namna hii katika mstari wa 8. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakifunga siku ile. Wakasema huko, tutamfanyia Bwana, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaambia wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7, hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Oh, haleluya! Ambia jirani yako usiogope, usiogope, usiogope. Hii vita ni ya muda, hii vita inakwisha. Hey, vita inakwisha. Hii vita ni ya muda. Haleluya! Vita vinakuja, vita vinaisha katika jina la Yesu. Utashinda yote, maana kwa Mungu inawezekana. Hata kama Wafilisti wameonekana, hata kama Wafilisti wamesimama, nataka nikuambie, Mungu akiwa pamoja na wewe utawashinda, utawashinda, utawashinda. Wafilisti utawashinda kwa jina la Yesu. Wale wanakuchochea utawashinda kwa jina la Yesu. Hey, usiogope. Thank you Jesus. We bless your name. Na mstari wa 8, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Yes.
Usisahau pastor kuniombea.
Mm-hmm.
Bishop usisahau kuniombea. Saa zingine twanga kawaya na umwambie Bishop usisahau kuniombea.
Aha. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Woo! Woo! Hallelujah. Pigia simu, mwambie nimeenda ile kazi na nilipofika ikakuwa hivi, nikapata ya kwamba ati wameandika mwingine. Sasa pastor, usisahau kuniombea, unikumbuke. Na wewe usisahau kumtembelea. Haleluya. Na wewe usisahau kumtembelea.
Amen.
Piga Bwana makofi mazuri. Wewe unataka asisahau kukuombea, lakini wewe unasahau kumtembelea.
Aha.
Sasa nani atasaidia mwingine?
Aha.
Wewe unasahau kumtembelea na unamwambia yeye, pastor, usisahau kuniombea.
Aha.
Halo, halo, halo. Masaa ya maombi ikifika, ingia kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Masaa ya maombi ikifika, ingia kwa maombi. Biblia inasema ya kwamba akina Petro walienda hekaluni kuomba saa 9.
Saa 9.
Haleluya. Kwa sababu walikuwa wanajua saa.
Yes. Masaa.
Lakini nashindwa na wewe, hii masufuria hii chakula umekula hata hujanenepa sana.
Aha. Miaka yote. Oh.
Si uache kidogo, angalau ingia gari, si uende tu.
Masaa.
Hello, si uende tu. Uliambiwa ni saa 9 na saa hii ni saa 11 na bado unajinyorosha hapo nyumbani.
Uh-huh.
Shida ni nini? Ati kwa sababu unapika chapo leo ndio unaamua usiende. Ah, hapana tawe, kena hapa tawe, kwamba khane.
Hapana. Tumekataa.
Tumekataa hiyo, tumekataa hiyo, tumekataa hiyo, tumekataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana, endelea kutuombea.
Uh-huh.
Mnajua kulilia? Mnajua kulia?
Mm.
Eh? Unajua saa ingine unaomba tu, Baba, ninashukuru katika jina la Yesu.
Mm.
Ninajua ya kwamba hiyo kesi nimemaliza.
Eh.
Ninajua hiyo gari nitanunua.
Eh.
Hiyo huwezi pata. Ingia Baba, ninaomba Baba, ninaomba Jehova.
Jaribu.
Kala kala kabisa, lali hapo chini. Wacha watu waseme na hii mjinga gani huyu? Hii kitu gani hii?
Yes. Eh.
Huyu ni pepo ama ni nini hii?
Nazungumza na
Wewe lilia Mungu kabisa. Hata kama wewe ni mzee, hapana ogopa.
Aha.
Ukitoka hapo unasalamiwa na bahasha kubwa.
Amen.
Unasikia ati kuna mtu alikuwa anakutafuta hapa nani?
Eh.
Ulikuwa unatafuta nani?
Eh.
Sikuje hiyo plot bwana, kuja ni hiyo plot, kuja tu na hiyo pesa tulikuwa tumeelewana.
Uh-huh. Amen.
Nani? Leta hiyo makaratasi pamoja na ID yako na good conduct yako. Leta hiyo papers hapa haraka bwana nani.
Eh, baada ya kulia.
Hello. Hello. Mungu akisema ni wewe, ni wewe, ni wewe nani? Akisema ni wewe, ni wewe.
Ni wewe.
Na ukitaka vizuri usichelewe.
Mhm.
Usichelewe. Hii kuchelewa inaletanga shida.
Eh, saa 9.
Usichelewe nani?
Mm.
Tunataka tuone watu wakikimbia. Wakikimbia.
Wachana na mshenee mingi kwa barabara. Wachana, si ati wamama peke yake. Hata tulikuja tukagundua juzi, tulifanya utafiti fulani.
Wase wako mbele
Wazee ndio wanaongoza sana kwa mshenee.
kwa mshene. Point.
Wanaongoza sana mshenee.
Ni ukweli, Reverend.
Hata wanajua ni nani atakuwa president wa Kenya. Sasa wanajua kwa hiyo. Halo. Halo, piga Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mstari wa 9. Ndipo Samweli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Ya kuteketezwa nzima. Samweli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Dhabihu. Hey. Dhabihu inafungua milango. Dhabihu inafungua milango. Dhabihu inafungua milango. Kuna aina nyingi za matoleo. Kuna malimbuko, kuna fungu, dhabihu, mtolee Bwana dhabihu. Halo.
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 Tolea Bwana dhabihu. Tolea Bwana dhabihu. Tolea Bwana dhabihu. Tolea Bwana dhabihu. Huyu msichana wangu mzee wake ako ng'ambo. Wakati tulikuwa ibada ya kutoa dhabihu, yeye na bwanake walikuwa na bahasha yao ya kutoa dhabihu, na walipotoa milango ilifunguka. Ako ng'ambo saa hii.
Amen.
Ako ng'ambo saa hii. Karibu wiki mwezi mmoja imeisha, alituma 20,000. Mama hakutoa hata shilingi. Akasema ifike kanisani kulingana vile mzee amesema.
Yes.
Halo.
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 Hiyo ni baraka ama si baraka? Dhabihu ina umuhimu wake. Ukipata kazi, niko hapo kwa matoleo. Ukipata kazi, toa sehemu ya kwanza ya hiyo mshahara kabla ununue sukari na chumvi na kadhalika na mafuta ya kujipaka. Kabla uende kwa duka unasema sasa wacha ninunue nguo at least kazini nionekane ninang'ara. Hizo nguo zitaisha. Tenga. Unajua hii maisha ni kujipanga nani? Jipange. Maana Mungu amepanga kila kitu na wakati wake. Ndio sababu unaona watu wako wenye walikuwa wanajipiga nini?
Kifua.
Mnawaona? Mugabe yako wapi? Mugabe, hata wenyewe hamjui Mugabe, kumbe mlikuwa mjazaliwa. Hamjui Robert Mugabe? Eh? Eh? Biblia inasema wafalme wanaweza inuka. Akina Sauli. What happened to Saul? Na alikuwa anataka kuua mtu wa Mungu. Vile wengine wanaua watoto ya wengine. Mama ambaye alisema, alishuhudia hapa, Roho alinishuhudia pale ya kwamba wale watoto watatu ambao walipoteza wa kwanza, kuna mtu alilalia hiyo familia akasacrifice those three wale ambao walifuatana. Ako wapi hapa? Inua mkono juu. Ako wapi?
Yule ameng'ara yule.
Huyo. Huyo huyo. Nashukuru Mungu, mtumishi aliomba. Sisi ndio tunatoa. Mungu ndiye anatutumia tunatoa. Tuko naweka na sisi tunatoa. Halo. Ambia jirani yako kuna wapakwa mafuta. Mwambie kuna wapakwa mafuta. Wanapoweka ubaya yoyote ndani yako, tunang'oa. Tunang'oa mapepo, tunang'oa uchawi, tunaondoa laana na tunakubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na tunazungumzia hiyo tumbo yako. Kama tumbo yako iwezi kushika mimba, iwezi kubeba,
Itabeba.
itabeba.
Amen. Katika jina la Yesu.
Unajua kuna kubeba, kuna ile kuweka, kusustain. Hello. Tunakataa pressure.
Kuzungumza nyuma yako ni ile yani usisikie, usijue.
Mhm. Mhm.
Watu kuongea nyuma yako inamaanisha yani usisikie.
Sisikie.
Hallelujah. So kuna wale wanaongoja ugeuke hivi ndio waongee nyuma yako. Na kuna wale wanakuface hivi, wanakuambia wewe hautatoboa. Wewe tutaona kama utatoboa. Jifanye ati unaomba, tutajua wewe Mungu yako na yangu, tutaona mwenye atafanya. Saa hiyo inabidi usimame kama Elia. Haleluya. Mungu akujibu kwa moto.
Yes.
Hey! Haleluya. Watu wa Nairobi muko. Yaani mnafikiria Eldoret hakuna baraka. Na Eldoret ni city of champions. The city.
Amen.
Watu huko wanakimbia nani? Wanakimbia. Na hata wakiwa kwa street wakitembea unafikiria anakimbia lakini anatembea. Kuna aina yake special tu ile Mungu amewabariki na. Unajua Mungu hajawacha hii makabila yote. Kuna wale amewapa tu special yao, ni hatari. Sijui Wakamba ni gani? Sijui Wakikuyu ni gani? Sijui Wajaluo ni gani? Yaani ukichunguza
Unajua pia Wakalenjin.
Wakalenjin na Waluhya. Halo. Mluhya kwa kulima shamba, kushika jembe, sababu wanakula ugali asubuhi kabla aende job. Na si makosa na si dhambi. Kama uko kwako, si unaambia mama tengeneza ugali nikule niende kazi. Iko ubaya wapi? Si unaleta chakula nyumbani? Kwani unaitisha penye uletangi? Unaitisha mahali unaleta.
Yes.
Haleluya. Kama analeta ako na right ya kusema ugali kwa meza.
Hata saa 8 ya usiku. Hata saa 8 ya usiku.
Anytime. Anytime. Aki hii mambo ya kuchoka hii muachane nayo kabisa. Muache kabisa wa mama, mambo ya kuchoka. Mzee anaendanga kazi lakini kurudi kwake saa nyingine ni saa 5, saa nyingine ni saa 6. Alafu wewe unaambia housemaid enda fungulia mzee. Mimi sitaki kusumbuliwa kama nimelala. Unaambia maid aenda afungue mlango. Is that right?
No.
Unaambia maid chemshia mzee chakula. Is that right?
No.
Utaanguka hesabu. Kuna wengine ni manyang'ao, hawezi kumwachia nafasi sababu saida analeta.
Aha. Aha.
Sitaki kuongea, nitakwasa watu hapa. Wengine watatoka hapo kama wamefurafura. Sitaki hivyo. Na mimi nataka mtoke hapo kama mmefura.
Wapone lakini wakwasike lakini wapone.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Majukumu yako tenda. Ndio sababu Biblia inatuambia ya kwamba tunapopigana vita vya maombi tunapata ushindi katika jina la Yesu. Kuna watu ambao hawataki kugharamia. Kuna watu walitupa vitu, lakini kuna yule ambaye alichukua ama aliokota na akatengeneza. Ai, pengine mnasema labda mchungaji ameenda wrong side. Hapana. Kuna hiyo wimbo inasema ati nifinye finye, nifinyange, niwe jinsi upendavyo. Mungu anakutengeneza. Si ati unataka kuoa, si ati unasema kwa sababu ni mchafu siwezi muoa, lakini angalia ndani ya roho. Alafu wewe ukisikia Mungu hivyo, Mungu amekuongoza, enda tengeneza sasa.
Yes. Mtengeneze umuoshe.
Enda oshe, tumie mafuta kidogo. Nataka uoge. Si unasikia wanasema asubuhi ukiamka kwanza kama unaoga. Wewe ingia kwa bafu uoge. Mama, ingia kwa bafu uoge. Si kwa sabuni oga kwanza. Na unajua sasa hiyo mtu kama bado mgeni anakuanga na bidii sana.
Ndio ndio.
Sasa unajua mtu saa nyingine akishafika ana andanga tu. Lakini kama bado mgeni hata kuosha, sasa hivi anaanika hata nguo ya bwana yake. Unajua bado mgeni anaanika vizuri. Sasa unaona longi ndio hiyo, shati ndio hiyo.
Kama bado ni
Mgeni. Halo, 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 halo. Halo! Halo! Piga Bwana makofi mazuri.
Mazuri, maana Mungu wetu ni muweza wa mambo yote. Tunaelekea kumaliza, na hapa ndio maana tunamalizia hivi, yaani nzima inasema kwamba Bwana sadaka ya kuteketezwa. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Israeli.
Israeli.
Hakujililia, alilia kwa ajili yako. Kuna mtu anaomba kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Kuna mtu anaomba. Kuna mtu anaomba. Kuna mtu anaomba kwa ajili yako ubadilike. Angalau hata ukae mahali pamoja utulie. Umetembea, umezunguka sana. Ni wakati wako kama wewe uko hapa na umezunguka sana, useme hapana. Sasa sizunguki. Kuanzia leo sasa nataka nitulie. Mungu anipe roho ya kutulia. Kama ni kukataliwa kila mahali ukienda wanakukataa, sema Mungu nataka kibali chako. Kila mahali nikienda nikubalike.
Nikubalike.
Hey, piga Bwana makofi mazuri. 10. Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga ngurumo, mashindo makubwa kubwa sana juu ya Wafilisti. Siku ile wakafadhaika, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba
Wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma.
Oh, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba
Wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Akiguruma vijana wanaokoka, akiguruma wazee wanaokoka, Simba wa Yuda anaguruma, Simba
Anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Piga Bwana makofi. Simba wa Yuda akiguruma, Simba wa Yuda akiguruma, maadui watakimbia, maadui watatoroka. Simba wa Yuda akiguruma, kazi unapata. Simba wa Yuda akiguruma, watoto wanapatikana. Simba wa Yuda akiguruma, Simba wa Yuda akiguruma, utajifungua vizuri, hautajifungua kwa matatizo. Na ndiposa ninatangaza siku ya leo, Bwana akupatie ushindi. Ukienda Marekani akupatie ushindi, ukienda kijijini akupatie ushindi, ukirudi Korogocho akupatie ushindi, ukienda Umoja akupatie ushindi, ukienda Kangemi akupatie ushindi, ukienda mjini akupatie ushindi, ukienda mashambani akupatie ushindi, ukirudi kwa biashara akupatie ushindi, pale kazini akupiganie, akupatie ushindi. Simba akiguruma, Simba akiguruma, Simba akiguruma, Simba anaguruma, Simba anaguruma, Simba anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba. Ninalitukuza jina lako Jehova. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Baba, maana yale yote unakusudia kutenda katika nyumba hii.
Oh yes.
Tunanena baraka zako na amani yako Mungu wetu. Upendo wako ni wa ajabu, haulinganishwi na upendo wa mwanadamu Baba. Tunajua ya kwamba unasikia maombi yetu tunayoyaomba mahali hapa. Wewe ni Mungu unayejibu maombi yetu Bwana. Asante Mungu wetu mtakatifu. Asante kwa ajili ya uwezo na nguvu zako. Asante kwa kipindi hiki ambapo unawasaidia wengi Baba. Asante Bwana kwa kuleta baraka Bwana. Nafungua mtu mahali hapa sasa. Nafungua mtu mahali hapa ambaye amefungwa na minyororo ya giza, ambaye amefungwa na minyororo ya uchawi, ambaye amefungwa na minyororo ya ufukara, amefungwa na minyororo ya kukataliwa, Umefungwa na minyororo ya umasikini.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jehovah.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza ushindi wako sasa.
Yes.
Kuza mtu mahali hapa Bwana, inua maisha ya mtu mahali hapa Jehova, inua nyumba ya mtu mahali hapa Bwana, inua nyumba ya mtu mahali hapa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunakuomba Bwana, tunakulilia Jehova, sikia maombi yetu Bwana. Tunajua tunapolia mbele zako, tunapoomba mbele zako Bwana, unajibu kwa moto, unajibu maombi, unajibu kwa moto, unajibu maombi, unajibu kwa moto, unasikia maombi yetu.
Oh yes. Yes.
Tunaomba ukasikie kilio cha mtu mahali hapa. Sikia kilio cha mtu mahali hapa.
Yes, Lord.
Sikia kilio cha huyo mama.
Sikia Jehova.
Wiki isiishe bila mtu kubarikiwa hapa. Natangaza na ninanena Bwana ukagurume.
Yes.
Guruma kwa maisha ya kila mmoja. Guruma kwa hiyo jamii.
Yes.
Guruma kwa hiyo nyumba.
Yes.
Guruma baba yangu.
Huruma Jehova.
Guruma mahali hapa.
Yes.
Guruma Kayole.
Huruma.
Ijulikane ya kwamba kuna kanisa mahali hapa.
Yes.
Ijulikane mahali ya kwamba kuna mtu anakuinua.
Yes.
Ijulikane ya kwamba kuna mtu anakutukuza.
Yes.
Asante maana umetenda.
Asante.
Asante maana umejibu.
Asante.
Asante maana umesikia kilio chetu.
Asante.
Nataka niombe na mtu ambaye anasema napeana maisha yangu kwa Yesu. Kama kuna mtu yeyote mahali hapa ambaye anajua alirudi nyuma, anajua aliacha njia ya Mungu, anajua amekuja hapa na hajaokoka, nataka niombe na mtu mahali hapa ili umpokee Yesu Kristo, maana hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuanza maisha. Mtu kuanza maisha ni kuanza na Yesu. Mtu kuwa na maisha mazuri ni kutembea na Yesu, ni kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inua mkono wako wa kulia, nataka nikuombe. Kama haujaokoka, kama haujaokoka, inua mkono wako kwa usaidizi wa ushers mahali hapa. Chukua hatua uje hapa mbele. Tembea kwa miguu yako. Kama unajua umeinua mkono wako juu, chukua hatua kuja hapa mbele. Nataka niombe na wewe. Usione haya. Biblia inasema ya kwamba atakayenionea haya machoni pa wanadamu, hata nami nitamwaibisha, sitamtambua. Wale wanataka kuokoka, wa mahitaji baadaye, wa mahitaji baadaye, lakini tu wale wanataka kuokoka.
Watu wako
Ama ulirudi nyuma na unasema nataka nirudi kwa Yesu, nataka nirudi kwa Yesu. Asante, asante sana. Thank you Jesus. Inua tu mikono yako, inua mikono yako yote miwili. Ninatangaza kwamba unapopeana maisha yako, hakuna kitu ambacho utapoteza kwa maisha yako. Hautapoteza pesa, hautapoteza mali, hautapoteza shamba, hautapoteza kazi, hautapoteza shamba, hautapoteza maisha yako.
katika jina la Yesu.
Sio hasara kwa kumkubali Yesu Kristo, ni faida. Wote waliomwamini anakupa uwezo sasa. Ninajua mahali hapa kuna wainjilisti, ninajua mahali hapa kuna wachungaji. Mungu anaenda kuinua wachungaji kutoka kwa hawa. Mungu anaenda kuinua wainjilisti.
Katika jina la Yesu.
Mungu anaenda kuinua manabii. Manabii wako katikati yenu. Manabii wako katikati yenu. Najua Bwana anaenda kuinua maisha yako.
Oh yes.
Ndoa yako haitaharibika, nyumba yako haitaharibika, kazi yako haitaharibika, biashara yako haitaharibika. Mtasema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakubali mimi ni mwenye dhambi, nimetenda maovu, nimekosa mbele yako. Sasa hivi nimelisikia neno lako, nimeamini toka ndani yangu ya roho yangu, katika ndani ya roho yangu, kutoka ndani ya roho yangu nimeamini, ndani ya moyo wangu nimekuamini, maana nimelisikia neno kupitia mtumishi wako ambaye umemtuma ili anene ndani ya maisha yangu. Ninashukuru Bwana kwa kunisamehe dhambi na kuniondolea makosa yangu yote. Nisamehe yote Bwana, nisafishe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, Damu ya mwana kondoo inatosha. Mtulie tu hivyo, mikono ikiwa juu. Amini sasa yale maombi naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe.
Oh yes.
Wewe ndio wa pekee unayeokoa, unayesamehe dhambi, unayesamehe makosa ya watu, na ukisamehe unasahau.
Mm.
Bwana, watu wako wamehangaika, wamelia, watoto wako, lakini leo wanasarenda, wamejisalimisha mbele zako Baba. Wametubu dhambi zao, wametubu makosa yao, vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa ya kwamba wasivipokee. Baba, umeguruma ndani ya maisha yao, na sasa kuanzia hapo watavipokea.
Yes.
Wengine hapa watapata kazi, watapata ajira, wengine watafaulu, watafanikiwa kibiashara, wengine hawatakataliwa tena, hawatakataliwa tena, wanapata kibali sasa.
Yes, Lord.
Ninasema asante Bwana, asante Jehova, asante kwa kuwasikia, asante kwa kuangalia.
Katika jina la Yesu. Asante. Asante. Asante.
Chini ya mtumishi wako Bishop Joyce Soita, ninajua kwamba wanaenda kufaulu, ninajua wako mahali panapofaa, wako mahali ambapo panafaa kwa maisha yao kukua.
Yes, Lord.
Asante maana umesikia kilio.
Asante.
Yafuta majina yao kwenye kitabu cha mauti, yaandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Yes.
Baba, wamekupokea. Asante maana umetenda.
Asante.
I release the power of God upon you. Naachilia nguvu ya Mungu juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia amani juu yako, naachilia ushindi juu yako, naachilia mafanikio juu yako, naachilia baraka juu yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wale walinena laana juu yako, tunaziondoa hizo laana, tunaondoa hiyo laana, misukosuko yote ya kisirani na nuksi zote, nuksi za mapema, nuksi za asubuhi, nuksi za usiku, nuksi za mchana zinaondoka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaiondoa. Yes. Katika
Touch now, touch, touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus.
Amen.
Jehova, ninajua umetenda mambo ya ajabu. Bwana, wanaenda kufaulu, wanafanikiwa sasa katika kazi yote ya mikono yao.
Katika jina la Yesu.
Mungu unawatendea. Asante Bwana, asante Jehova, asante maana umewainua. In Jesus name we pray. Amen. God bless you so much. Asante sana. Mtafuata utaratibu wa kanisa kulingana na vile wataongea na nyinyi. Hapa ndio mahali panawafaa sana. Next Sunday muendelee kuja na mshike neno, mkae chini ya mafundisho kama vile wachungaji ambao walishuhudia hapo wa kanisa hili, ambao wameshuhudia, wao hawakuanza tu hivi, wamekaa chini ya mafundisho na wakakua jinsi walivyo na wanaendelea chini ya upako na mafuta yaliyo katika mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana na awabariki na awatende mema. Amen. Chenye unataka Mungu afanye, ambia Mungu, ambia Mungu, kumbusha Mungu. Na tunaposema kumbusha Mungu haimaanishi kwamba Mungu anasahau, Mungu asahau, lakini mwambie kwa kinywa, tamka, tamka kwa kinywa chako. Nimepata ushuhuda hapa ya kwamba kusikia kuna mtu ambaye alibarikiwa na gari. Kuna watu wamebarikiwa na gari hapa. Hata na wewe Mungu atakupatia yako. Kama hauna kazi Mungu atakupa, na kama una kazi Bwana ataleta promotion mahali pale katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana, asante Jehova. Inua sauti yako, inua sauti yako sasa, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Bwana anaweza. Inua sauti yako, mlilie huyu Jehova. Mungu ndiye anapeana, Mungu ndiye anapeana. Kwa hivyo lilia Mungu, lilia Mungu ndiye anapeana, lilia Mungu ndiye anapeana. Oh Yehova, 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 tunajua kwamba kuna watu mahali hapa, tunajua kwamba kuna watu mahali hapa ambao wana kilio katika maisha yao. Lilia Mungu, lilia Yehova. Oh Yesu, wewe unaweza Bwana. Oh yes Lord. Ongeza hiyo vyombo sauti kidogo, msipige.